Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Katika makala yetu ya leo tunazo taarifa tatu. Taarifa iliyo muhimu zaidi kuliko zote ni kwamba Iran imeionya kwa mara nyingine tena Israel ikisema endapo Israel itafanya kosa jingine dogo tu, basi matokeo yake Israel itaangamizwa kabisa. Na habari ya pili ni ile kutoka mukawama wa Lubnan, yani Hizbullah, ambayo inasema tayari imeshaangamiza na kujeruhi askari 2,000 wa kizayuni wa Israel katika operesheni zake zipatazo 1650. Na taarifa ya mwisho itakuwa ni ile inayohusu maandamano yanayofanyika mara kwa mara kule Israel dhidi ya Netanyahu. Maandamano yamegeuka kuwa ni ghasia hivi karibuni. Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema katika kikao na wasomi wa jimbo la Punjab nchini Pakistan kwamba iwapo utawala wa kizayuni wa Israel utafanya kosa jingine dogo la kuivamia ardhi takatifu ya Iran, hali itakuwa tofauti kabisa na hakuna ajuaye kama utawala huo utabakia tena katika uso wa dunia. Kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa na shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB mnamo siku ya Jumatano 2024, akiwa katika siku ya pili ya ziara yake nchini Pakistan, Rais Ibrahim Raisi alitoa tishio hilo alipotembelea chuo kikuu cha GCU cha Lahore na kukutana na wasomi wa kielimu na kitamaduni wa jimbo la Punjab. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alielezea hadhara hiyo ya wasomi kwamba taifa kubwa la Iran liliutia adabu utawala wa Kizayuni kwa jinai ya kushambulia sehemu ya ubalozi wake nchini Syria, kitendo ambacho ni kinyume na sheria zote za kimataifa, mikataba na hati za Umoja wa Mataifa, na akaongeza kuwa iwapo utawala wa Kizayuni utafanya kosa jingine dogo tu hautabaki tena katika dunia. Sayyid Rais amesema madai ya Magharibi kwamba eti wanatetea haki za kibinadamu hayana ukweli kama yalivyo madai yao ya kuunga mkono uhuru wa fikra, na akaongeza kuwa uungaji mkono wa Marekani na nchi za Magharibi kwa mauaji na kujeruhiwa zaidi ya Wafalestina 100,000 katika ukanda wa Gaza ni ithibati ya ukweli kwamba leo hii wavunjaji wakubwa wa haki za kibinadamu duniani ni Wamarekani na nchi za Magharibi, na madai yao ya kutetea haki za kibinadamu ni ya upuuzi mtupu. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameelezea vile vile furaha aliyonayo kwa kutembelea mji wa kihistoria, kiutamaduni na wa kuvutia wa Lahore, na akasema uhusiano wa Iran na Pakistan mbali na kuwa ni wa ujirani, zaidi ni wa kidini, kiutamaduni, kiustaarabu na wa kinyoyo ambao umepelekea kuwepo mfungamano usioweza kuvunjika kati ya mataifa hayo mawili ya Kiislamu. Kwa mwaliko rasmi wa rais wa Pakistan, Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, siku ya Jumatatu 2024 alielekea Islamabad, mji mkuu wa nchi hiyo, akiongoza ujumbe wa ngazi za juu wa kisiasa na kiuchumi kwa ajili ya ziara ya siku 3 nchini humo. Wakati huo huo, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon imesema imeua na kujeruhi zaidi ya wanajeshi 2,000 wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika operesheni zake 1650 ilizotekeleza katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya kimbari vya utawala huo katika ukanda wa Gaza. Hizbullah ilitoa taarifa hiyo jana Jumatano kwa mnasaba wa kutimia siku 200 kamili tangu utawala haramu wa Israel ulipoanzisha vita vya kikatili na mauaji ya kimbari ambayo hadi sasa yameua idadi kubwa na ya kushangaza ya Wafalastini na kusababisha hali mbaya sana ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza uliowekewa mzingiro kila pahala. Harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu imesema katika kipindi hicho cha siku 200 imefanya mashambulio 352 ya mizinga, mashambulio 55 ya ndege zisizo na rubani, 727 ya urushaji maroketi ya kutoka ardhini hadi ardhini na makombora 546 yanayoongozwa kwa mitambo ya pamoja na operesheni 77 za kushambulia kwa bunduki za rashasha Kuelekea ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Wapiganaji wa mukawama wa Lebanon wamesababisha hasara kadhaa kwenye vituo na ngome 344 za Kizayuni na ambazo ni pamoja na vifaa vya kiufundi 328, vitengo vya makazi 722, magari ya kijeshi 92, vituo vya kamandi 67, vituo 33 vya mizinga, ndege tano zisizo na rubani, mitambo mitano liitwalo Kuba la Chuma na viwanda viwili vya jeshi la Israel. Miongoni mwa maeneo yaliyolengwa na Hizbullah ni pamoja na vitongoji 186 vya Waisrael, maeneo 1112 yaliyoko kwenye mstari wa mpaka wa pamoja ya Lebanon na maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu, maeneo 55 ya vituo vya nyuma ya mpaka na vituo 51 vya angani. Aidha, Hizbullah imebainisha kuwa mashambulizi yake yamewalazimisha walowezi 230,000 wa Kizayuni kuyahama makazi yao kwenye vitongoji 43 vilivyoko kwenye eneo la kilomita 5 kutoka mpakani mwa Lebanon na Israel. Itakumbukwa kuwa hivi karibuni Sheikh Naimu Qasim, naibu katibu mkuu wa Hizbullah, alitamka bayana kuwa harakati hiyo ya mukawama haitasitisha makabiliano yake na utawala ghasibu wa Israel ya kuwaunga mkono wananchi wa Gaza hadi mapigano yatakaposimamishwa kwa ukamilifu. Wakati huo huo, maandamano ya kupinga baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu huko Tel Aviv yamegeuka kuwa ghasia na vurugu kali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRNA, walowezi wa utawala wa Kizayuni wamekusanyika mbele ya makazi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu usiku wa kuamkia leo Alhamisi Aprili 25, 2024 wakitaka wafungwa waachiliwe huru mara moja na kutiwa saini makubaliano ya mara moja ya usitishaji vita na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas katika ukanda wa Gaza. Familia za mateka wa utawala huo pia zimepiga nara dhidi ya Itamar Ben Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa haramu wa Israel, hali ambayo imegeuka kuwa ghasia na vurugu. Ni mara kadhaa vurugu zimekuwa zikiendelea huko Israel na maandamano ni jambo lililokuwa la kawaida kila mara na kila wiki takriban. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mazungumzo kuhusu usitishaji vita kati ya harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas na utawala haramu wa Israel yamekwama, ambapo mapendekezo yanayopendekezwa hayajaafikiwa na pande zote mbili zinazohusika katika mgogoro huo. Kukwama mazungumzo ya kutofikiwa tija ni maslaha kwa Benjamin Netanyahu, waziri wa utawala huo haramu wa Kizayuni, ambaye anataka kurefusha vita kwa kuhofia kesi na kufunguliwa mashtaka dhidi yake kuhusiana na mauaji ya halaiki anayoendeleza huko Gaza. Katika kivuli cha jinai zinazofanywa na utawala ghasibu wa Israel katika ukanda wa Gaza, Hamasi haitaki kufanya mazungumzo na wahalifu waliohusika na jinai hizo, na sasa wanawashinikiza wapatanishi waushinikize utawala huo ili uainishe wakati maalum wa kuanza mazungumzo jadi au faili la mazungumzo hayo lifungwe kabisa. Tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 na kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, utawala ghasibu wa Kizayuni ulianzisha mauaji makubwa ya umati katika ukanda wa Gaza dhidi ya watu wasiokuwa na ulinzi na madhulumu wa Palestina, huku kimya cha jumuiya ya kimataifa na taasisi za haki za kibinadamu zikiendelea kuonyesha unafiki na undumila kuwili wa nchi hizo kuhusu jinai za utawala huo ghasibu, na hivyo kuupa kiburi cha kuendelea kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wasio na hatia na hasa wanawake, watoto, wazee wa Gaza katika nchi tukufu ya Palestina. Hizi ndizo habari zilizofikia kwa wakati huu na ndio habari mpya kabisa kupata kutokea huko Palestina na kule Pakistani ambako Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Sayyid Ibrahim Raisi ametoa onyo kali kwa Israel kwamba endapo itajaribu tena kufanya kituko chochote kile kwenye ardhi ya Iran, basi mashambulio ya Iran yataifanya hiyo inayoitwa Israel isiwepo kabisa katika sura ya dunia.
Kwa wakati wote na siku zote na kila tunapozungumza, tunazungumzia kwamba haya ni matukio yanayoelezea yale yanayopita katika uwanja wa vita na sehemu nyingine, lakini matukio ambayo yanauma na hayastahili kufurahikiwa na mtu yoyote. Tunataka vita vimalizike hii leo kabla ya kesho, lakini tunataka haki pia itendeke. Ni wajibu wa wapenda haki wote duniani kulaani serikali ya Kizayuni kwa mauaji inayoyafanya. Badala ya kufanya vita na wanajeshi wenzao, wanashambulia makazi ya watu, wanaua wazee, wanaingia katika mahospitali, wanawaua wagonjwa na kadhalika. Vitu kama hivyo ni mauaji na ni hatia katika sheria za vita, iwe za kidini au za kidunia. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu ajalie ipatikane itifaki kati ya wapatanishi na wanaohusika na vita hivyo, ili salama ipatikane na maisha yaendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.